Makongorosi hapa, kama tunavyokuambia kwamba mambo yanakuwa na moto kabisa, lakini pia tunataka tupige story na madiwani baadhi ambao wamehudhuria katika mkutano huu.
Na Solomoni safi. Piga kelele Solomon.
Mimi diwani wa kata ya Mkola.
Mamlaka ya mji mdogo tunapenda kuwapongeza kwa dhama.
Diwani wa kata ya Mkola.
Atasusia, maana yake anajinyima huduma yeye mwenyewe.
Kampeni hazijapamba moto sana kwa sababu kwanza ushindani haupo, wenzetu wameingia vitini, lakini of course sisi tunaendelea.
Ninyi ni kwa ajili ya kuhudumia watu wote. Tunapenda kuwapongeza kwa viongozi mbalimbali.
Siku zote kiongozi bora anatoka ndani ya CCM.
Bwana diwani wa Mkora ameshatupa hela za kuanzia mchanga.
Mimi naitwa Kimo John Choga, ni diwani wa kata ya Matundasi.
Basi mashabiki na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wale wa vyama vingine ambavyo kwa sasa ni kama vimeshaaga wakaribie kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kazi kubwa iliyotuleta hapa ni kwa ajili ya kampeni za serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa 11.
Au nchi yetu sasa inakimbilia kwenye uchumi wa kati.
Kwanza anayesema serikali ambayo inakuja itakuwa sio imara, mimi nasema na hayuko sawa kiakili kwa sababu zifuatazo.
Tukiendelea na mambo ya kutukana tukana na nchi haitaenda. Leo katibu amesema kila mahali huduma ni bure.
Kwanza mpaka sasa hivi wenye viti ambao walikuwepo madarakani ni asilimia karibu 80 ni wenye viti wanaotokana na CCM.
Ukienda hospitali vitu waganga wanaheshimu watu, ukienda shuleni unakaribishwa, ofisi yote ukienda unapokelewa kwa heshima.
Na tumeona ni jinsi gani ambao wamekuwa wakishiriki vizuri wakileta maendeleo.
Nani kama Magufuli? Nani kama CCM?
Naitwa Silon Mbalawata Mpashila,
Hiyo ni kanuni yetu ya chama
Ndio.
ni mheshimiwa diwani wa kata ya Bwawani,
chetu, na ndio maana tuko vizuri.
Ndio.
Baada ya mkutano huu lazima tufanye tathmini.
mamlaka ya mji mdogo Makongoro.
Kwa hiyo asiwepo hata mmoja wa
Nilichofurahia kwa sababu ni wasumbufu, yaani
Sawa sawa.
kukwepa. Twende tukamalizie kikao chetu jioni ya leo.
wanapinga hata kitu kizuri, wao wanapinga tu. Hata ukitaka kujenga shule wao wanapinga tu.
Niwashukuru sana kwa mahudhurio.
Hata juzi tulikaa kwenye kikao kwa alipita nani kiongozi wetu Teo wa mamlaka ya mji mdogo, lakini jamaa alikuwa anapinga tu, anapinga, anasema sekondari bwana ya sijui kakaenda na mimi nijenge ya kwangu.
Tunaendelea na kampeni, lakini kwa kuwa tumekwenda mfululizo, tutawatangazia. Kesho ilikuwa tuwe kituo kingine, lakini tumekwenda mfululizo sana. Tutaangalia tathmini, viongozi watasema nini kwenye kikao cha jioni, tutawatangazia kadiri watakavyoamua waheshimiwa hawa wanaoenda kukaa jioni ya leo.
Sasa wenzio tumeshajenga hii hapa, imefika hapa, tukarabati tuokoe watoto, na watoto Makongorosi wamefanya vizuri kuliko miaka yote mwaka huu.
Baada ya kusema hayo, Chama cha Mapinduzi kata ya Mkola hajasema lolote, yeye nimsimamishe sasa, ndio atamsimamisha mwenyekiti kuahirisha kikao.
Yaani mimi nachowaomba tushirikiane vizuri, watoto wetu wapate elimu, kwa sababu watoto waliofaulu tu kata ya Bwawani ni watoto
Karibu katibu kutoka Mkola.
CCM oye!
205 ambao hao wamefaulu kwa ajili wamechaguliwa kwenda kwenye shule za kata.
Ndugu zangu, poleni na mkutano wa kampeni. Najua sisi tumeshamaliza kazi, wasubiri mwaka kesho tena, sidhani kama atakuwepo tena.
Lakini shule zilizofanya vizuri kata ya Makongorosi, kuna shule moja ya Kilombero imetoa watoto 12 kwenda nje wa vipaji maalum, na ni ya kwanza katika wilaya ya Chunya.
CCM oye! Bila kupoteza muda, sababu tuna wajumbe wa Matundasi, wengine kutoka Itumbi, na muda huu umekwenda, nisichukue muda, basi nimkaribishe
Zote shule hapa zimefanya vizuri zote, ambao karibuni tuna watoto zaidi ya 100.
kata ya Makongo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.